Waswahili huwa wanasema kuwa dunia ina mengi. Hakika na mimi nakubaliana na msemo huo, kwa sababu yupo binti aliyewahi kupoteza maisha takribani miaka 2 na hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kugundua kifo hiko mpaka ilipotimia miaka 2. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuangaza mkasa mzima wa binti huyu, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Binti huyu anafahamika kwa jina la Joyce Karori Vincent. Alizaliwa mnamo Oktoba 19 ya mwaka wa 1965. Alizaliwa pale London nchini England. Wazazi wake pale England walikuwa ni wahamiaji, walitoka sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Grenada. Baba yake na Joyce alikuwa ana asili ya Kiafrika na tena alikuwa ni fundi seremala, huku mama yake na Joyce alikuwa ana asili ya Kihindi. Kwa hivyo ukimtazama Joyce vizuri, alikuwa ni binti mwenye asili ya Kihindi. Mama yake na Joyce aliweza kupoteza maisha Joyce akiwa na umri wa miaka 11 tu. Hivyo jukumu la kumlea Joyce likaangukia mikononi mwa dada zake wanne, ingawa baba yake alikuwa hai. Najua unajiuliza kwa nini jukumu la kumlea Joyce lisiangukie kwa baba yake. Iko hivi, ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Joyce alikuwa na ugomvi na baba yake, kwa hivyo hakuweza kulelewa kabisa na baba yake ambaye aliweza kufariki mnamo mwaka wa 2001. Baada ya Joyce kuingia mikononi mwa dada zake, aliweza kupelekwa shule, na shule ya msingi alisoma katika shule ambayo inafahamika kwa jina la Melcombe, na kisha baadaye aliweza kuhama shule hiyo na kuhamia shule ya wasichana ya Fulham Guild pale pale nchini England katika jiji la London. Joyce alipofikisha umri wa miaka 16 aliamua kuachana na shule, hivyo akabaki kusalia nyumbani akitafuta kazi katika sehemu mbalimbali. Joyce alipokuwa nyumbani alifanikiwa kuweza kupata kazi katika shirika la OCL pale London nchini England, na hapo akawa akifanya kazi mara kwa mara. Na baada ya kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu katika kampuni hiyo, Joyce aliweza kuhama katika kampuni hiyo na kuhamia kampuni nyingine. Na katika kampuni ambayo aliweza kuhamia Joyce hakukaa sana, kisha akaamua kuhamia katika kampuni ambayo inafahamika kwa jina la Ernst Young, ambapo hapo alifanya kazi kwa muda mrefu kweli kweli, kwa sababu alifanya kazi kwa miaka 4 katika kampuni hiyo. Na kufikia mnamo mwaka wa 2001 Joyce aliamua kuweza kuacha kazi katika kampuni hiyo. Kisha Joyce akaamua kuondoka nyumbani kwao, tena hakuweza kuwaaga dada zake. Kisha akaamua kuhamia sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Haringey pale pale nchini England katika jiji la London. Joyce katika sehemu ambayo alihamia alipata kazi ya kusafisha hoteli, tena hoteli ya budget. Hapo ndipo akawa anafanya kazi yake mpya. Baada ya Joyce kuweza kuamua kuondoka pale nyumbani kwao, alijikuta tayari ameweza kujitenga yeye pamoja na ndugu zake, kwa sababu hata kuwasiliana yeye na ndugu zake walikuwa hawawasiliani, japo ndugu zake walikuwa wakiweka juhudi kubwa kweli kweli kuweza kumtafuta mdogo wao, lakini yeye hakuwa na mawasiliano na ndugu zake. Joyce katika sehemu mpya ambayo alihamia aliweza kutafuta makazi mapya, hivyo aliweza kupanga katika ghorofa la Housing Trust pale London, na hapo ndipo akawa anakaa Joyce. Joyce alikuwa ni mkaaji sana nyumbani, na akitoka nje basi anaenda kufanya kazi na kisha anaweza kurejea nyumbani. Na kufikia mnamo mwaka wa 2003 Joyce aliweza kukutwa na mauti akiwa sebuleni kwake amekaa akitazama TV. Joyce aliweza kupoteza maisha mnamo mwaka wa 2003, na watu kuja kugundua kuwa Joyce ameweza kupoteza maisha ilikuwa ni mwaka wa 2006 mnamo tarehe 25 Januari. Na katika uchunguzi, maskari waliweza kuwauliza majirani, imekuweje mpaka mtu anafariki kwa miaka 2? Wenyewe hawafahamu. Majirani walijibia kwamba katika chumba cha Joyce walikuwa wakisikia kelele za TV, kana kwamba kuna mtu anaangalia TV kwa muda wote. Kwa hivyo walitambua kwamba mtu anaendelea na maisha yake. Lakini kwa upande wa shirika la nyumba la Housing ambalo ndilo lilimpangisha ghorofa hilo, Joyce waliweza kuulizwa imekuweje mpaka mmekuja kugundua mtu tayari ameweza kupoteza maisha ndani ya miaka 2? Shirika la nyumba la Housing Trust lenyewe lilijibu kuwa Joyce alikuwa akilipiwa kodi na makampuni mbalimbali. Kwa hivyo katika miaka 2 hiyo alikuwa akilipiwa kodi mpaka pale kodi yake ilipoisha, ndipo akaweza kuagiza watu kutoka katika shirika lao la Housing.
Trust kwenda katika nyumba ya Joyce ili kuweza kuchukua kodi nyingine. Hapo ndipo akaweza kugundua kwamba Joyce tayari alikwisha kupoteza maisha muda mrefu kweli kweli. Kulingana na ripoti za madaktari zilieleza kuwa Joyce aliweza kupoteza maisha mnamo mwaka wa 2003 tena kwa ugonjwa wa pumu, na kitu kingine ambacho kilipelekea aweze kupoteza maisha Joyce yalikuwa ni madonda ya tumbo. Kwa hivyo Joyce aliweza kupoteza maisha katika mazingira hayo, na ndugu zake ambao walifanya jitihada za kumtafuta ndugu yao kwa muda mrefu kweli kweli bila mafanikio waliweza kupata taarifa hizo, na maaskari walipoweza kuwauliza walijibu ya kwamba walifanya jitihada ya kumtafuta ndugu yao lakini hawakuweza kumpata kulingana na mazingira yeye mwenyewe ambayo amejiwekea. Na Joyce aliweza kupoteza maisha akiwa na umri wa miaka 40. Hiyo ndiyo historia fupi ya mtu ambaye aliweza kufariki pale London nchini England takribani miaka 2, na hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kugundua kifo cha mtu huyu Joyce Caroli Vincent. Na hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.